Kufanya mambo makubwa yasiyoonekana yaonekane
Of doing great things which are unseen to be seen is at
ni kanisani,
Amen.
church.
lakini sio tu kanisani, mahali penye mafundisho ya imani.
Not only at church, in the place of the teaching of faith.
Ni kuwa na uhakika,
It's having
Amen.
ni bayana.
assurance. It's the evidence.
Yes.
Bayana
Yes.
Evidence.
maana yake ushahidi,
It means evidence.
uthibitisho wa mambo
Confirmation of the things
Yes.
ambayo hayaonekani.
which they are unseen.
Yes. Waebrania 11:1.
Haleluya, hayaonekani.
Amen.
They are unseen.
Hata wewe umekuja hapa, kuna mambo unatamani lakini yamekwama, unatamani yatokee, ambayo siku zote unatamani uyafanye yatokee,
Even you came here. There are things you desire, but they are stuck. You desire them to appear. But always you desire them to come to pass, but they are not coming to pass.
lakini hayatokei. Ndicho kinachokufanya utafute msaada sasa wa kiroho.
And what is that for you to look at spiritual help?
Mbona mipango yangu haifanikiwi?
Why my plans are not moving?
Mbona sioni kustawi?
Why am I not seeing thriving?
Huwezi kusema sioni kustawi kama utamani kustawi, na kama huwezi kutamani kustawi kama ndani yako huoni kustawi.
You cannot say, I don't see thriving, if you don't desire to thrive. If you don't desire to thrive, if you don't see in you thriving.
Narudia tena, huwezi kuja ukasema mbona mimi sipati kazi, nataka nipate kazi.
I repeat, you can't come and say, why am I not getting a job? I want to get a job.
Umetafuta kwa waganga, ukaamua kuja hapa.
You've been looking to witches. You decided to come here.
Maana yake ndani yako kuna kitu unajaribu kukiona kwamba unatakiwa kuwa nacho, lakini hakipatikani.
It means in you, there is something you're trying to see that you are supposed to have it, but it cannot be found.
Nataka kuanzia leo anza kuona na kuwa na imani, yale yasiyoonekana yataonekana.
I want from today, begin to see and have faith. What they are unseen will begin to be seen.
Sasa imani ni uhakika.
Now, faith is assurance.
Ili uache kuogopa, lazima uwe na uhakika.
For you to stop being afraid, you must have assurance.
Hata mtoto akiwa na baba hana uhakika naye, anaona hayuko salama.
Even a child, when they have a father, they have assurance with their father, and they find themselves safe.
Katoto kadogo akajua huyu ni babake, lakini akijua huyu ni baba katakuwa na ujasiri, hata kama babake hana nguvu, lakini kanamwamini.
They don't know that this is the father. But if they know that this is the father, they'll have confidence, even if his father is no power, but they trust their father.